Abubakar, huyu naye ni binti yako?
Naam. Ndo Arafa huyu.
Ah, amekuwa.
Ni muda mrefu.
Ah.
Alafu Arafa, tizama rafiki yangu ameniletea mzigo wa tizama.
Ah, ndio huu hapa.
Poa poa. Bwana. Alafu amekuwa mtu mkubwa sana. Anafanya nini sasa hivi?
Anasoma, yuko chuo.
Ah.
Kuna chuo fulani kinaitwa Musti.
Anasomea nini?
Anachukua shahada ya umeme.
Hongera sana. Umekuza mzee.
Ndio hivyo. Muda mrefu umepita.
Ah, haya.
Tamu
Sana.
Umenunua nzuri kweli mwanangu.
Ndio pia najua kulima.
Mama, wanangu wanaumia sana kwa
Kiwango. Kwa nini?
najitahidi sana kuwatia moyo. Mimi mama yenu mbona nimeolewa kiwa hivyo? Hayo ni mambo ya kawaida. Mpaka Amele akawa ananishauri twende tukanunue dawa za suna.
Sio dawa za kisuna sio mbaya. Yaani ni dawa. Yaani ni dawa. Lakini wao wanakuwa na wasiwasi. Unajua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu yeye ni kun fayakun. Alitakalo kusema kuwa na likawa. Kwa hiyo kwa kwangu hivi Mwenyezi Mungu anaweza akasema tu, Abubakari, ona. Kaona. Lakini sio vibaya, tuwasikilize na wenye watoto, tusiwavunje moyo. Twende tu, sio vibaya. Lakini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu mtu wangu.
Lakini mimi nilimjibu kwamba tumtegemee sana Mwenyezi Mungu, ndio muweza wa yote.
Sasa na hilo ndio jibu.
Ninaamini Mungu atakuja kufanyia wepesi.
Amina.
Baba, mimi ndo natoka hivyo.
Wapi?
Nenda chuo kusoma.
Mbona hujasema nikupeleke kama siku zote unavyosema?
Baba, fanya mazoezi siku moja moja sio vibaya.
Mazoezi? Jamani, kama hili yako kunataka kufanya mazoezi. Haya, basi ngoja nikupe hela ya nauli maana masuala ya mazoezi hapo sitaki kuyasikia. Kama mwili yako bado nataka mazoezi. Au nikuongeze na kimoja. Haya. Uwahi kurudi eh?
Haya baba.
Haya.
Morning all of you. Habari za siku hii. Likizo ilienda salama kabisa. Hatimaye semester yetu imerudi tena. Huu ni mwaka mwingine tunakaribisha tena. Nafikiri umerudi umejiandaa vizuri kukabiliana na semester hii. Somo letu term hii mwaka pili tutajifunza kitu kingine kinachoitwa testing and commissioning. Why you study about testing and commissioning? The purpose of studying testing and commissioning, if you are an engineer, electrical engineer, especially electrical engineer, you need to know the purpose of testing and commissioning, to the machine and the structure. So the purpose you are going to say to examine and approve the testing and commission procedure proposed is submitted by contractor. So you need to approve the procedure that you are given in your machine is very correct. Another, to make those test and commission procedure as specified. So you do test and commission your machine to witness the procedure specified very correctly. And to accept the testing and the commission certificate and the other Data. So you really do test and commission if you see a machine can be specify certificate that the certificate is given is very correctly. And the